Moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni leo Jumanne tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili, sisi tunachambua matangazo humo na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Jioni hii hapa tumekuandalia mengi, utasikia kubwa zaidi, ambapo tunaambiwa Rais wa Urusi Vladimir Putin amekula kiapo cha awamu ya 5 ya urais, mpenzi mtazamaji. Pia tunaambiwa kwamba Boeing yakabiliwa na uchunguzi mpya juu ya mashaka ya ukaguzi wa ndege zake. Pia China imeshukiwa kudukua taarifa za mishahara ya wanajeshi wa Uingereza. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Na kule Afrika Kusini tunaambiwa uokoaji wamewasiliana na manusura 11 walionasa katika jengo lililoporomoka. Kwa hayo machache na mengi mpenzi mtazamaji, zaidi ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho mpenzi mtazamaji. Na bila kupoteza wakati tuanze uchambuzi wetu. Tunaanzia pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa rais wa Urusi Vladimir Putin ameapishwa rasmi leo hii, tayari kuanza rasmi awamu yake ya 5 ya urais inayoambatana na mamlaka makubwa zaidi kuliko ilivyowahi kushuhudiwa baada ya kushinda uchaguzi wa mwezi Machi. Kwenye shughuli ya uapisho, Rais Vladimir Putin amesema anayechukulia maslahi ya mamlaka ya urais nchini humo kama ni jukumu takatifu. Akasisitiza katika ukumbi wa St. Andrew ambapo amekula kiapo kwamba kuitumikia Urusi ni heshima kubwa, wajibu pamoja na jukumu takatifu, huku akiwarai raia wa taifa hilo kuvikabili kabisa vikwazo dhidi yao kwa kuungana pamoja. Anasema, nina imani kuwa tutapita katika kipindi hiki kigumu kwa heshima, tutaimarika zaidi na bila shaka tutaelekeza mipango ya muda mrefu na miradi mikubwa inayolenga kufikia lengo la maendeleo. Putin alishinda uchaguzi wa urais wa mwezi Machi kwa asilimia 87 ambao hata hivyo ulikosolewa na si tu waangalizi wa kimataifa bali pia watetezi wa haki za kibinadamu. Hata hivyo, baadhi ya mataifa kama Marekani pamoja na Ulaya yamesusia shughuli hiyo kutokana na mvutano mkali uliochochewa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lakini kwenye hotuba yake ya leo, Putin amesema Urusi haijaondoa uwezekano wa mazungumzo na mataifa hayo, ingawa akasisitiza kunatakiwa kuwepo na uwanja sawa wa kuongeza kuwa Urusi iko tayari kushirikiana na mataifa mengine, lakini akionya kwamba mfumo wake unatakiwa kuwa imara dhidi ya vitisho na changamoto zozote. Msemaji wa ikulu ya Crimea, Pastor Gaves, amesema Rais Putin baada ya uapisho huenda akapendekeza waziri mkuu atakayeiongoza serikali yake ijayo. Hii ikiwa ni kulingana na shirika la habari la Interfax. Kulingana na katiba ya Urusi, serikali inatakiwa kujiuzulu wakati awamu mpya ya raia inapoanza na kumpa nafasi rais kuteua waziri mkuu mpya bungeni. Waziri mkuu wa sasa ni Mikhail Muhish ambaye pengine atateuliwa tena na Putin. Kiongozi huyo ambaye amekuwa rais kwa karibia robo karne sasa anatajwa kuhudumu nafasi hiyo kwa kipindi kirefu zaidi tangu enzi za Joseph Stalin, na kulingana na katiba awamu hii mpya itafikia ukomo wa mwaka wa 2030 ambapo pia anakwambia itamruhusu kugombea awamu nyingine ya miaka 6. Vita vya Urusi nchini Ukraine ni jambo kubwa lililofanya katika utawala uliopita. Katikati ya utawala wake alianzisha Urusi iliyoanza kuinukia baada ya kitisho cha anguko la kiuchumi hadi kuwa tishio la usalama wa ulimwengu na kutengwa kwa mataifa mengine. Putin alivamia Ukraini na kuibua mzozo mkubwa kabisa barani Ulaya ambapo haujashuhudiwa tangu vita vya pili vya dunia kuanza, hatua iliyosababisha na kuambia kuwekewa msululu wa vikwazo kutoka katika mataifa magharibi. Sasa inaigeukia China pamoja na Irani na Korea Kaskazini ili kupata uungwaji mkono. Swali lililopo sasa ni kipi hasa kiongozi huyo wa miaka 71 atafanya katika kipindi hiki cha miaka 6, si tu nyumbani kwake bali pia kwenye anga za kimataifa. Wanajeshi wa Urusi wanazidi kuchukua udhibiti wa maeneo nchini Ukraini huku upinzani wake Kiev ukiwa unahangaika kutokana na upungufu wa wanajeshi pamoja na silaha.
Wakati huo huo, Zelensky amesema atashinda vita dhidi ya Urusi, vita vikipindukia mwaka wa tatu sasa. Lakini jirani yake huyo naye hakusita kuipeleka vita katika ardhi ya Urusi kwa kuvurumisha drone pamoja na makombora na kushambulia miji ya mipakani. Na mnamo mwezi Februari, Putin aliapa kutimiza malengo ya Urusi nchini Ukraini na kufanya kile kinachotakiwa ambacho ni kulinda uhuru pamoja na usalama wa raia wao. Huko nyumbani, umaarufu wa Putin unafungamana sana na kuimarisha hali ya maisha kwa Warusi, na kawaida alianza awamu yake nne mwaka 2018 kwa kuahidi kuipaisha Urusi kwa kuwa miongoni mwa mataifa matano yenye uchumi mkubwa ulimwenguni. Lakini tofauti na haya, anakwambia uchumi wa Urusi umeathiriwa na vita pamoja na mamlaka zinatumia fedha nyingi mno kwenye ulinzi. Wachambuzi wanasema kwa kuwa sasa Putin amefanikiwa kuongoza kwa awamu ya sita, serikali yake inaweza ikaanzisha hatua ambazo hazitakubalika na wengi za kuongeza kodi ili kufadhili vita na kuongeza shinikizo zaidi kwa wanaume kujiunga jeshini. Wakati hayo yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kule nchini Ukraini kwamba jaribio la kumuua rais huyo limegonga mwamba. Njama ya Urusi ya kumuua Zelensky imetibuliwa, Kiev imesema. Idara ya usalama ya Ukraine SBU inasema kuwa imetibua njama ya Urusi ya kutaka kumuua Rais Zelensky na maafisa wengine wa ngazi za juu za Ukraine. Kanali wawili wa kitengo cha ulinzi wa serikali vya Ukraine wamekamatwa. SBU imesema ilikuwa ni sehemu ya mtandao wa mawakala wa huduma ya usalama wa serikali ya Urusi. Imesemekana walikuwa wakitafuta watekelezaji miongoni mwa walinzi wa Bwana Zelensky ili kumteka nyara na kumuua. Walengwa wengine ni pamoja na mkuu wa ujasusi wa kijeshi na mkuu wa SBU, shirika hilo limeongeza. Kundi hilo limeripoti kupanga kumuua mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraini siku moja kabla Pasaka ambayo mwaka huu iliangukia tarehe 5 Mei. Kulingana na SBU, kundi hilo lilikuwa linapanga kutumia fuko kupata habari kuhusu eneo lake ambalo wangeshambulia kwa roketi pamoja na ndege zisizo na rubani. Mmoja wa maafisa ambaye alikamatwa baadaye alikuwa tayari amenunua ndege zisizo na rubani na migodi ya kuzuia wafanyakazi. SBU ilisema pia, mkuu wa SBU alisema kwamba shambulio hilo lilipaswa kuwa zawadi kwa Putin kabla ya kuapishwa. Operesheni hiyo iligeuka na kuchangia kushindwa kwa huduma maalum za Urusi. Lakini hatupaswi kusahau adui ana nguvu na mzoefu, hawezi kudharauliwa. Maafisa hao wawili wa Ukraini wanazuiliwa kwa tuhuma za uhaini na kuandaa kitendo hicho cha kigaidi. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili. Matangazo haya tunachambua huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule Gaza, ambapo tunaambiwa kwamba ikiwa Hamasi wameamua kwa dhati kutakuwa na makubaliano, afisa wa Israeli amesema. Mbunge wa zamani wa Israeli wa chama cha Benjamin Netanyahu anafahamika kwa jina la Likudi amesema anaamini kama Hamas wana nia ya dhati ya kukubali makubaliano ambayo yatawafanya mateka wote kurejeshwa Israeli, basi Israeli itatia saini mkataba huo. Michael Kent ambaye sasa ni rais wa mahakama ya ndani ya chama cha Likudi ameambia kipindi cha BBC Radio 4 kwamba Israeli haiwezi kutangaza ushindi katika hatua yake ya kijeshi dhidi ya Hamas hadi mateka wote wawe nyumbani. Lakini kwa sasa maafisa wa Israeli watakuwa wakichunguza jinsi Hamas ilivyo na nia katika kukubali pendekezo la mpango mpya wa kusitisha mapigano Gaza na kuachilia mateka wa Israel. Wakati huo huo, huko Rafah imeongeza utekaji na mashambulizi makubwa ambayo yanafanywa na Israeli toka mchana kutwa. Twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kampuni ya ndege ya Boeing imekabiliwa na uchunguzi mpya juu ya mashaka ya ukaguzi wa ndege zake.
Marekani imeanzisha uchunguzi mpya kuhusu kampuni ya ndege ya Boeing iliyokumbwa na matatizo baada ya kampuni hiyo kuwaambia wadhibiti wa usalama wa anga kuwa huenda haikukagua ipasavyo ndege zake 787 Dreamliner. Shirika la usimamizi wa safari za ndege FAA limesema litaangalia ikiwa wafanyakazi walikuwa wameweka rekodi za uongo. Amesema Boeing ilikuwa ikikagua tena ndege zote 787 ambazo bado ziko kwenye laini ya utengenezaji. Boeing ililazimika kuunda mpango wa utekelezaji ili kushughulikia wasiwasi kuhusu ndege ambazo tayari zinahudumu. Taarifa ya ndani ya shirika la wafanyakazi wiki iliyopita imeonekana na BBC News ikisema kwamba tulipitia swala hilo haraka na kugundua kuwa watu kadhaa wamekuwa wakikiuka sera pamoja na kanuni za kutofanya majaribio yanayohitajika, lakini wanaweka rekodi kuonyesha kuwa wazi imekamilika. Scott Stocker, mkuu wa mpango wa Boeing 787, alisema katika barua yake pepe kwa wafanyakazi. FAA ilisema kwamba Boeing ilijitokeza kwa hiari mwezi uliopita kuonya kwamba huenda haikukamilisha ukaguzi unaohitajika ili kudhibiti ulinzi wa kutosha wa umeme eneo ambapo anakuambia mbawa hizo hujiunga na bodi kuu la 787 Dreamliner, ndege kubwa ambayo mara nyingi hutumika kwa safari za kimataifa. Na moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, twende katika taarifa nyingine ambapo tunaambiwa nchi ya China imeshukiwa kudukua taarifa za mishahara ya wanajeshi wa Uingereza. Serikali ya Uingereza inashuku China ikihusika na udukuzi wa mfumo wa malipo ya vikosi vya jeshi, BBC imefahamu. Waziri wa Ulinzi Grant Shapps anakuambia hatataja waliotekeleza uhalifu huo atakapowahutubia wabunge leo, lakini anatarajiwa kuonya juu ya hatari inayoletwa na ujasusi wa mtandao kutoka kwa mataifa hasimu. Mfumo unaotumiwa na Wizara ya Ulinzi ya MOD anakuambia unajumuisha majina ya maelezo ya benki ya wafanyakazi wa jeshi. China ilisema inapinga aina zote za mashambulizi ya mitandao. Katika idadi ndogo sana ya matukio, data inakwambia inaweza kujumuisha anwani za binafsi. Mfumo huo huo ulionao na taarifa za binafsi za mamlaka ya kodi HMRC kwa wanachama wa sasa na wa zamani wa jeshi la wanamaji la kifalme, jeshi la anga, kipindi cha miaka kadhaa ilisimamiwa na wakandarasi wa nje. Serikali ilifahamu kuhusu udukuaji wa data karibu siku za hivi karibuni na haijapata ushahidi wa wadukuzi walioondoka na data kwenye mfumo huo. Waziri wa baraza la mawaziri la Seth Press aliambia Sky News serikali inachukulia usalama wa mtandao kwa uzito mkubwa na kuchukua hatua za haraka. Vyanzo vya habari vimeiambia BBC kwamba uchunguzi wa ni nani na ni nani alihusika na tukio hilo ambao utaonekana kuwa ni wa aibu kwa MOD uko katika hatua za awali. Itaweza kuchukua miezi, wakati mwingine miaka, kukusanya ushahidi wa kutosha. Na sasa turudi Afrika Kusini ambapo tunaambiwa waokoaji wanawasiliana na manusura 11 walionasa katika jengo lililoporomoka. Waokoaji nchini Afrika Kusini wanasema wamewasiliana na manusura wengine 11 katika magofu ya jengo la ghorofa lililoporomoka katikati ya mji wa pwani wa Georgia siku ya jana. Takribani watu watano wamethibitishwa kufariki na zaidi ya 50 hawajulikani walipo baada ya jengo lililokuwa kwenye ujenzi wa ghorofa 5 kuporomoka kwa sababu ambazo bado hazijajulikana. Tunawasiliana na watu 11, wanne kati yao wamenaswa katika chumba cha chini ardhi, Connie Dale, mkurugenzi mkuu wa udhibiti wa majanga, amesema. Picha za video zilizochukuliwa karibu zimeonyesha wingu kubwa la vumbi huku jengo likianguka katika eneo la tukio siku ya asubuhi leo hii. Wafanyakazi wa dharura walikuwa wamepeana zamu kufanya kazi kwenye eneo dogo, wakiondoa matofali ya zege pamoja na uchafu kwa mikono. Kila mara kiongozi wa timu aliinua mkono wake akiashiria kuwa kimya. Anakuambia kila mtu alisimama na kutazama kwa kutumaini kwamba mtu atakuwa amepatikana. Wafanyakazi wengi waliokuwa kwenye eneo la ujenzi bado hawajulikani walipo, na imekuwa ni changamoto na mchakato wa muda mrefu sana na wa polepole kuwatoa manusura hao. Na hapo ndo nafikia mwisho wa matangazo haya hapa ya jioni, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie jioni njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.